Karibu sana mtazamaji wetu wa TBC Online ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku asubuhi tukikuletea uchambuzi wa magazeti mbalimbali, na nipo kama kawaida kwenye kijiwe chetu cha Bamaga. Huku nyuma ujenzi unaendelea na utanuzi wa barabara hii ya Bagamoyo. Sasa ngoja kupeleke moja kwa moja kwa kile ambacho leo tunacho kutokana na magazeti yetu ya leo. Mwananchi wao wanasema siri za kimkakati CHADEMA shakani. Kwa nini? Ni kufuatia waliokuwa wajumbe wa kamati kuu secretariat kutimkia CCM. Mengi zaidi pata nakala yako ya Mwananchi uweze kufahamu mambo jinsi yalivyo. Na kuna habari picha hapa anang'olewa kutoka nyumba moja kupelekwa nyumba nyingine, unaweza kujionea mwenyewe mtazamaji. Lakini kurasa za michezo, Zungu waibuka sakata la waamuzi ligi kuu, Sabilo atibua mipango Yanga. Mengi zaidi pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kufahamu mambo jinsi yalivyo. Ukipata gazeti hilo basi utaona mambo ndani yake. Huyu hapa ni Nipashe Mwanga wa Jamii, yeye anasema Zitto sihofii chochote, na kuna habari picha hapa ikimuonesha kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe katikati akisindikizwa na wafuasi wa chama hicho wakati akitoka kusikiliza kesi ya uchochezi inayomkabili. Ulawiti sasa ni shida nchini, wachambuzi wasema pigo Mashinji kuhama CHADEMA. Haya, pata nakala yako Nipashe. Kwenye michezo huku wameshikwa tena ni Yanga mikononi mwa polisi, hiyo ikiwa sare ya tatu mfululizo na Mungo yaishusha hadi. Pata nakala yako gazeti la Nipashe utafahamu mengi. Ndayiragije afurahia kundi la Stars Chan kwamba tunasonga. Mengi zaidi kupata gazeti lako la Nipashe utaona mambo jinsi yalivyo huko. Na sasa ni Raia Mwema huyu anasema Bermuda pembe tatu ya mauti katikati ya bahari, lakini wateule wa rais sasa wazua hofu kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Habari picha hapa utawaona wateule wa rais na pata nakala yako Raia Mwema uweze kufahamu mambo yalivyo. Kurasa ya michezo, Samatta na Kiwewe mtandaoni. Nini? Pata nakala yako hapa uweze kusoma habari nzima kwa kina. Asante sana kwa nasi katika magazeti yetu ya leo hayo. Lakini Mtanzania wao wanasemaje? Chaguo la Mbowe la ng'oka CHADEMA, Dr. Mashinji huyo, na habari picha hapa akimuonesha Humphrey Polepole pamoja na Dr. Mashinji wakisalimiana na kwa bashasha kabisa. Kurasa za michezo, mdudu wa sare azidi kuing'ang'ania Yanga. Bana, kwenye michezo huku ambapo leo tutakuwa na wadau kutoka Simba na Yanga, watazungumza machache, lakini anakwambia mechi 10 tu Yanga kwisha, Simba moto ule ule, Kagere akamatiki. Bana, pata Mwana Sports uweze kufahamu mazito. Msala wa Samagol tumwachie Mungu. Msala gani? Pata nakala gazeti la Mwana Sports kutoka hapa kijiwe cha Bamaga unaweza kufahamu. Bana, mimi nikushukuru sana. Nitakuja hapa sehemu ya pili nizungumze na ndugu zangu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea katika viwanja mbalimbali ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Hamisi Olela na hii ni TBC Online. Bana, leo mjadala wetu unatupeleka moja kwa moja kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambapo wanasema mechi 10 Yanga kwisha. Mechi 10 tu Yanga kwisha tayari. Yani tayari zile jitihada, juhudi za kusaka ubingwa wazisahau. Haya, Simba moto ule ule, Kagera kamatiki. Bana, mambo vipi?
Safi tu bwana, hali yako bwana?
Jina lako nani?
Mimi naitwa Kiengazi Omari.
Bwana, wewe bila shaka ni shabiki kindakindaki wa Yanga.
Bila matatizo yote kama unavyoona.
Na hata jezi ya kazi umeamua kupiga kijani.
Ndio maana yake hata bosi nikamwambia utengeneze nyekundu na ya Yanga uweke uwiano ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo bosi naye kanielewa.
Bwana, huyu ambaye nyekundu kweli.
Ah, navaga tuko naye kuna saa.
Bwana, tuambie mechi 10, Simba wakishinda basi kuisha habari yenu.
Lakini mtangazaji wamesema wakishinda, lakini hawajashinda. Kwa hiyo kwamba kwa vile wamesema wakishinda Yanga kwisha. Kwa hiyo kwa vile wamesema hawajakwisha, kwa hiyo hawajashinda bado. Kwa hiyo mechi mpaka wacheze ndio washinde, ndio waseme mechi 10 Yanga kwisha. Mimi naona bado mambo yako moto moto na mambo bado tunapambana kama kawaida.
Ngoja kwanza, sare zinafuatana, sare vitambaa vitoshi, vitenge havitoshi, shida iko wapi?
Sare ndio mchezo. Kufungwa ni kupoteza. Sare nimepata moja na moja sio ndogo.
Na
Ni moja ya mchezo.
Ngoja.
yake iko Tanga.
Ngoja, hiyo sare unasema sare moja hivi, yani moja moja au sare?
Sare ya 1-1 nimepata pointi moja, sijapoteza, ni kwenye mbili nimeongeza.
Kwa hiyo katika fungu lililokuwa nalo nimeongeza moja, sijapoteza. Kwa hiyo bado ninapambana, ninasonga mbele.
Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Jina lako nani?
Naitwa Rahim Zahabu, mbunge wa Bamaga.
Eh bana, huyu ni mbunge wa Bamaga. Eh bana, tuangalie Simba tunaona mwendo mchibuyu mnakimbizana. Mechi 10 mambo yanakuwa mkusha. Mnadhani mnaweza kushinda mechi 10 hizo bila kupata hata sare ama kufungwa?
Mechi alizotupa nyingi sana. Huyu bwana anapoteza, haziwezi kuwa 10 tena. Anaenda kuharibu Tanga, tunashusha mechi. Anakuja kuharibu inayofuata, tuseme 8 au 7, 10 nyingi.
Eh bana, huyu kama referee yupo hapa. Eh bana, hebu tuambie michezo ya jana umeonaje? Yanga ametoka sare, Simba imeshinda.
Kwa upande wangu mimi Simba kwanza ubingwa tayari.
Tayari ubingwa wewe ndio unawatangaza?
Yaani ubingwa tayari.
Ukiwa kama referee wewe ndio unawatangaza.
Yaani ndio referee umeshasema ubingwa tayari. Kwanza ukiangalia mpira wenyewe Simba anaucheza. Ukiangalia mpira wa wenzetu unaona kabisa washapagawa. Yaani matumaini ya ubingwa washapoteza.
Bana, unakubaliana na maneno yake?
Anawaza tu, kila mtu akose mawazo yake katika kichwa. Ingekuwa ubingwa tayari, wewe angalia na kwa ubingwa tayari wakati mechi zinachezwa. Si ligi ingevunjwa leo, akapewa kikombe. Bado tunapambana mpaka tone la mwisho. Na Simba ana historia ya kuongoza, lakini hana historia ya kuchukua ubingwa mapema.
Lakini unadhani kuna gap lolote katika ushambuliaji? Maana ushindi ni tatizo kwa Yanga sasa.
Kwa kweli gap lipo na kocha anahitaji marekebisho. Kwa sababu haiwezekani wewe timu inafika ndani ya 18 inashindwa kupata matokeo. Ina maana mapungufu bado yapo na kocha, hatujamlaumu kocha kwa sababu bado tu katika ushindani wa kucheza, vijana wanacheza, inakataa bahati. Hata wenzetu Simba jana wamepiga pasi mmezihesabu 2500 lakini hawajapata goli zaidi ya kupewa tuta. Ingekuwa wana uwezo katika pasi walizopiga wangechomeka moja wakapiga la kwanza, kama sisi tumepiga moja. Jamaa akarudisha refa akafuta kwa kuonyesha uwezo wa ile timu, wakapiga jingine, wakakwambia refa futa na hilo. Kwa hiyo nikaona wale wanaume. Sasa Simba angepiga jingine la penalty, halafu akapiga la pasi nyingi sana, akapiga goli akasema sisi penalty tukubahatisha. Simba bado kiwewe nao kama Yanga tu. Mzigo ni ule ule, uzi ni ule ule.
Simba bado kiwewe kweli?
Tuna pointi ngapi juu kwa pesa? Zaidi ya pointi 13 akishinda mechi zake 2. Kwa maana hiyo wanajikaza, unajua hata kama ukifiwa kuna saa kama mtoto wa kiume kidogo unajikaza, lakini unajua kama mtoto kashaondoka. Ubingwa hamna pale. Mimi nawaita tena TBC. Baada ya mechi 7 njooni hapa, mimi natangaza ubingwa.
Bana, anasema ubingwa hakuna pale. Bana, ni kijiwe chetu cha kutoka Bamaga hapa magazetini. Asante sana kwa wote. Mengi zaidi endelea kufuatilia kupitia TBC Online.